Rasmi umekuja hapa, wewe unajua hii wilaya tuna shule za sekondari kila kata, na unajua tuna high school tunaelekea kuwa nazo tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwani sisi kupata chuo cha VETA unavyowajengea wengine dhambi itakuwa nini? Kwani wewe mheshimiwa mgeni rasmi, tunakujua ukisema yanatokea. Kwani ukisema leo VETA inakuja hapa utalazwa? Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wakati unawaza na mkuu wa mkoa tujenge chuo kikuu cha madini nchini. Kwani chuo hicho kikijengwa Bukombe kuna shida gani? Tuna ardhi, tuna maeneo na barabara ya lami. Kwa taarifa yako mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya kwanza ya lami kupita mkoa wa Geita ilikuwa Bukombe. Sema amina. Sisi kuwepo miaka ya 80 na 90 barabara ya lami. Tena zamani kulikuwa na wimbo wanasema Bushilongo kulami, yani identity yetu ilikuwa lami. Hatukuwa watu wa shida, basi tukitana na mitakataka na kufanya mambo yake, lakini tumekombolewa, tutatandika lami. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, na mimi nimesha kuomba kwa niaba ya watu wa Bukombe. Ninaamini utakapokwenda ofisini, na kwa sababu hujawahi kuniangusha na kuamini, naamini na hili utatusaidia.
Mheshimiwa Dr. Biteko, umezungumza swala la VETA na umeamua kunibana kuzungumza hadharani, ila wananchi wa Bukombe, huyu ni waziri mwenzangu, alafu kwangu mimi ni waziri mwandamizi, hachoki kunikumbusha masuala ya Bukombe kila mara, na kazi anayofanya naona anazunguka nchi nzima. Tukikutana ananiambia, naomba kwanza cha kwanza kaniletee VETA pale. Hata kabla hajaniambia ananialika, sasa nialika hapa ili aweze kuniuliza hadharani sijui. Lakini kweli rais wetu aliagiza tujenge VETA na fedha zimetengwa bilioni 100, na kwa sababu ya jitihada mheshimiwa anazofanya na ardhi nimesema itapatikana na itapatikana haraka. Wananchi wa Bukombe hakuna namna ya kusema no kwa mheshimiwa Biteko. Wananchi wa hapa nao wanastahili kupata mahali pa kupata elimu ujuzi, tuwasaidie kuajiriwa, kuajirika na kujenga uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa, hilo nalibeba na naamini sitakuangusha. Biteko oye! Na la pili, Mheshimiwa Biteko uliosema kujenga chuo. Sasa hivi maelekezo tuliopewa, tuna mradi unaitwa Higher Education for Economic Transformation, hii takriban trilioni 1 kuendeleza elimu ya juu. Tunasambaza kampasi za vyuo vikuu katika mikoa 14. Kwa hapa Geita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo kampasi hatukuiweka kwa sababu kunayo mazungumzo ya kujenga chuo cha madini ambacho naamini tukifanya hivyo kijengwe kama kampasi ya chuo kikuu kingine, kisianze chenyewe, kwa sababu kikianza chenyewe ubora huo unashuka sana. Mimi sitojali hata ingekuwa kampasi ya Colorado School of Mining, one of the best duniani, kama tukijenga hapa na hiyo ndio center ya Afrika ya kuja kujifunza mining. Hii ni mapema sana, lakini mazungumzo tuunganisha nguvu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa bahati nzuri ni waziri wa madini vile vile, na madini mengi tunayapata Geita. Tuliangalia hilo, tulisukuma kwa sababu ndio maelekezo kwa kweli ya rais wetu kwamba tujaribu kutawanya hizi fursa ziende kwa kila mkoa. Hii fursa ya kuja Geita itakuwa ni muhimu sana, na yeye kwenda Bukombe nadhani anayewahi kutoa kiwanja pengine ndio atapata nafasi. Sasa najua alivyo mchangamfu Mheshimiwa Biteko, lakini hili ni mapema limeanza kuzungumzwa na sisi Wizara ya Elimu tutaweka nguvu, kwa sababu tunahitaji teknolojia ya kuchimba madini na sayansi ya madini ienee hapa nchini, tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kuchimba madini yetu sisi wenyewe. Mheshimiwa Dr. Biteko, kwenye hilo tuko pamoja sana. Hasa machache ya mwisho, nimesema serikali kwa kweli imekuwa ikijitahidi sana kujenga miundombinu sana ya elimu sana, na ni awamu zote, awamu ya sita kwa namna ya pekee naona ile kasi imeongezeka sana. Hatujamaliza changamoto hizi. Kwa sisi tungependa penye changamoto tuambizane, na mimi binafsi Sidhani anayetupa taarifa ya changamoto ni mtu, ni adui yetu. Sisi tunataka tuione, tukimbie kwenda kumaliza changamoto kama ni kweli. Maana kwengine sehemu watu wanaohamahama wanaanzisha madarasa ambayo sio rasmi kuwafundisha watoto wao, unawaona wameweka nyasi wanafundisha, lakini sio shule iliyosajiliwa. Lakini hata huko tukapajua, twende tuangalia watoto ambao wazazi wao wamehamahama, wako hapo wanasomaje? Wote ni Watanzania, wana haki ya kusoma. Kwa hilo niliomba wadhibiti bora tufanye kazi pamoja, na bahati nzuri wadhibiti bora wakaangalia wakuja na mkuu wao. Nadhani baada ya hapo atakuwa na kikao kifupi cha kuzungumza na mambo mengine pamoja na hayo, kuhakikisha kwamba mahali popote penye changamoto, walimu wangu, walimu, tushirikiane, wadhibiti bora, wakurugenzi wa halmashauri, tumalize changamoto. Shule ambazo zina changamoto ya vyoo, mabweni, vitanda na kila kitu, tuendee. Siamini hizi changamoto zikija na madiwani wako pale kwamba tutashindwa kutatua kwa nchi nzima. Kwa hiyo tupeane taarifa, tufanye kazi na wadhibiti bora.
Niliwaambia ni mboni ya jicho letu. Hilo moja. La pili la ziada ambalo nataka kulizungumza,
nilianza kusema walimu wanafundisha na walimu walezi, na ndio maana tuna vijana wetu wengi. Na walimu, asanteni sana kwa kweli sana kabisa, mnafanya kazi nzuri sana, mnafanya kazi nzuri. Na kama alivyosema sikumbuki ni nani, akatokea mmoja ana changamoto ya ukatili wa aina yoyote dhidi ya watoto. Mkuu wa mkoa alisema msinyanyaswe kwa masuala ya kinidhamu, na asante sana mkuu wetu wa mkoa. Lakini kunyanyasa ni jinai, tusaidiane tuwaondoe, tusije tukaruhusu watu wakawaona walimu kazi nzuri mnaifanya
wakatafsiri mjinga mmoja pumbavu mmoja analeta ujinga alafu aharibu taswira ya walimu. Hatutokubali na nyinyi msikubali, tuwadhibiti wanafanya. Sio jamani, walimu wewe, tuwalinde watoto wetu
kama mnavyofanya, tunawalinde, tuwasamehe kama mnavyofanya. Dunia tulivyoumbwa, wako watu hawafanyi nini, wako mmoja mmoja
ataanza kuleta ujinga.
Tuwalinde mabinti zetu mashuleni, tuwalinde watoto mashuleni kama wanavyofanya walimu. Akajitokeza mjinga mmoja, mpumbavu mmoja, anadhalilisha mtoto, anafanya ukatili, tumdake
na tumuonyeshe mfano.
Na naamini kwa makosa haya jinai, mahakimu wetu wako barabara,
watakaa selo mpaka wajisahau, kwa sababu tunawalinda watoto,
lakini lazima tulinde
na nyinyi taswira nzuri ya walimu ambao kwa kweli walimu wote Tanzania, heri kwa kazi kubwa mnayofanya na uvumilivu mkubwa na matokeo yake tunaona. Walimu oye! Basi nimalize kwa kutoa tena hongera sana kwanza kwa Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kutuandalia shughuli hii. Tutaendelea kuunga mkono na viongozi wote na mkuu wetu wa mkoa wa wilaya na wote ambao wamechukua muda kuja hapa, wakuu wa wilaya, viongozi wote
na mbunge mwenzangu mmekuja hapa.
Naomba na mimi niungane na wewe kuwashukuru CRDB
kwa kuwashika mkono hapa. Heko CRDB,
heko CRDB kwa kumuunga mkono mbunge anayefanya kitu kizuri kwa walimu wetu. Naomba niwapongeze sana vile vile Jembe FM, naona pale wametajwa, kwa kushirikiana na mbunge wetu kuwezesha shughuli hii. Camel Lubrication Oil, Camel Oil kwa kazi nzuri uliyofanya, State Oil na wengine wote ambao wamemuunga mkono mbunge wetu, na kauli yake mbiu ambayo inasema
kusema na
kusema na kwenye VETA mheshimiwa, tumesema na tutatenda. Na wapongeza wasanii wote kwa kazi nzuri, wote wote mmevutia.